Vipi ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, karibu sana. Sasa nina habari kuhusiana na Harmonize. Ameweza kuweka wazi kwamba yeye sasa hivi anafurahia maisha ya kuwa single. Kama unavyojua ni kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe au sio, Harmonize anasema kwamba staying single is a thousand times au sio better than being half loved. Huu ni ujumbe aliweza kuweka katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akaandika kwamba kuwa single ni mara 100 bora zaidi kuliko kuwa kupendwa na mtu fulani. Yani maana yake, yani yeye anasema kwamba ni bora mtu usiwe katika mahusiano, yani bora tu uwe hivi hivi ukiwa single pasipo kuwa na mtu yoyote ambaye anakupenda, kwa sababu kupendwa na mtu pengine kuwa katika relationship na mtu kuna namna moja ama nyingine inaweza ikakukwaza. Yeye anasema kwamba ni bora mara 1000, yani mara 1000 ukiwa single kuliko kuwa katika mahusiano. Maana yake ni kwamba hataki tena mahusiano. Maana yake ameona maumivu ambayo ameyapata katika mahusiano. Ni bora angekaa hivi hivi kwa sababu ni kitu ambacho ana enjoy kwa sasa hivi. Lakini hakuishia hapo. Akaandika kwamba God has a plan, trust it, live it, enjoy it. Single boy say so. Manake Mungu amepanga, kiamini, kiishi, lakini pia kienjoy, yani kifurahie. Manake Mungu akipanga kuwa single, manake ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho anakipenda sana kukuwa single kwa kipindi cha sasa hivi. Lakini sasa huyu hapa ni Harmonize na anachokizungumza hapa ni kwamba yeye alikuwa na mahusiano na Kajala, lakini kuna moja ama nyingine Kajala huyu huyu alikuja kumcheat au sio, na hatujajua ni kitu gani ambacho aliweza kukigundua, japo stories ziko nyingi sana. Kuna lipidishe ambalo linatoka na Kajala, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba Mungu akipanga uwe single basi utaenjoy sana, kwa sababu inawezekana sio riziki. Alifanya vitu vingi sana, na kiufupi tu ni kwamba ameweza kumpa zawadi kubwa sana. Aliweza kusema kwamba ameweza kuwapa wanawake zawadi nyingi sana, na ameweza kuweka hadi bango na kuandika kwamba yeye sasa hivi yuko single. Yani sasa hivi yeye yuko single. Yuko single na wala hahitaji mtu yoyote. Na jana nilikuwekea hapa, aliweza kuweka bango kama unakumbuka last year, ilikuwa ni mwezi huu wapenda nao, mwezi wa pili, ambapo tunaona aliweza kumweka Kajala katika bango, lakini kwa sasa hivi amemtoa Kajala. Sasa hivi amejiweka mwenyewe, yani amejiweka mwenyewe kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hahitaji tena kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote awaye mbele yake. Yeye ni yuko single na ni chapa ilale. Manake kwa maana hii ni kwamba ukiwa single manake huhitaji kuwa committed kwa mtu fulani. Kwa manake hapo mnaga mapenzi, hapo ni show show na kwenda mbele. Sasa kwa namna moja ama nyingine hahitaji tena mahusiano. Manake zile ndoto ambazo wengi wamekuwa wakiziota, au pengine aliwahi kuahidi watu kwamba anataka kuoa mwanamke ambaye anampenda. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiria. Pengine angeweza kumuoa Kajala, kitu ambacho wengi walikuwa wanafikiria kwamba pengine inawezekana na yeye kwa namna moja ama nyingine, lakini yeye sasa ameonekana kukataa kwamba hahitaji tena mahusiano, hahitaji tena kuwa na mtu yoyote kwa sababu yaliyomkuta ni mazito. Lakini pia kwa mfano kuna ujumbe mmoja anasema, the girls who love me dead, it's just hard for me to trust anyone again. A God, I want to be single forever. I can't take lies no more. Thank you for this my dear. God bless you baby girl, but they am single. Manake kuna mtu alichora tattoo. Nitoka katika habari nyingine. Manake kuna mtu ameweza kuchora tattoo ya Harmonize, kitu ambacho alikuwa na, yani anasema kwamba ni kitu kikubwa sana, yani hawezi kukihandle au sio, lakini anasema kwamba anamshukuru tu kwa kuweza kuchora tattoo yake, lakini hahitaji tena mahusiano. Maana yake ni kwamba hamuhitaji tena Kajala.
Una maoni gani na Harmonize asije akawa anatupiga changa la macho then mwisho wa siku akaja kurudia naye. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.